Hivi unaweza ukaamini kama kolabo ya Alikiba na Harmonize Utanionea haijashika hata nafasi ya kwanza tangu itoke kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania? Unaweza ukaamini hilo? Na ni kolabo ambayo imewakutanisha wasanii ambao wana majina makubwa. Shida iko wapi? Kwa nini mapokezi yake hayajawa kama vile watu wengi tulivyokuwa tunataraji? Nini hasa shida? Licha ya zile interview zote, licha ya Harmonize kudai kwamba hii ni kolabo ya Big Two, lakini ngoma hiyo imeshindwa kabisa kufanya vizuri. And guess what? Ngoma ya mtoto mdogo tu akiwa yeye mwenyewe Mbosso Khan, DJ right now inashika nafasi ya kwanza kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania, lakini pia anashika nafasi ya kwanza na Kenya pia. Niliwahi kusema kwamba sasa hivi kwa wasanii wa kizazi hiki MBOSSO na Marioo ndio wasanii ambao wanapendwa zaidi na mashabiki kulinganisha au kuliko wasanii wengine. Hapo sasa inabidi uwatoe kina Diamond, kina Alikiba, kina nani. Hapo inabidi uwatoe. Lakini Marioo na MBOSSO wanaonekana wana ushawishi mkubwa sana. Ndio maana hata ngoma zao wanapoziachia tu mapokezi yao yanakuwa makubwa sana sana sana. So right now ngoma ya DJ, as I told you before, na sio kwamba imeingia leo nafasi ya kwanza, no. Imeshika nafasi ya kwanza muda mchache tu mara baada ya kuachiwa rasmi. Lakini video ya Utanionea kwake Harmonize na Alikiba, huwezi amini, haijawahi kuonja baridi la kileleni pale. Unahisi sababu gani hasa imefanya ngoma hiyo kupata mapokezi hafifu kiasi hicho? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.